Maeneo mengi tumefeli, si kwa sababu hatukuomba na Mungu akusikia, ni kwa sababu hatukuwa na moyo wa shukrani. Na ukikosa moyo wa shukrani, amini nakwambia mtu wa Mungu, kuna mambo huwezi kuona yanatokea kwenye maisha yako. Mambo huwezi kuona yanatokea kwenye maisha yako. Mungu siku zote anataka atambue na tuone sisi tukitambua kwa yeye ni msaada na ni nguvu zetu.
Amina.
Kwa ukikosa moyo wa shukrani, maana unatambua wewe unajiwezaga mwenyewe kwa uwezo wake wote, iwe mkubwa au
Mdogo.
yaani ukiwezeshwa pawe pakubwa au pa
Padogo.
hiyo pekee unapaswa kushukuru nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Yaani chochote kile ambacho umewezeshwa na yeye Mungu, haijalishi ni vingi au vichache, mshukuru Mungu.
Amen.
Mshukuru Mungu mtu.
Amen.
Nasema mshukuru Mungu.
Amen.
Kwa sababu kwenye hicho ulichowezeshwa kidogo, mwingine amekosa, hana kabisa kilichowezeshwa.
Hey.
Ila wewe umepata si kwa sababu umestahili, bali umestahilishwa. Akisema umestahilishwa, maana yake amekupatia tu neema.
Amina.
Neema ni uwezeshwaji, ndio kustahilishwa kwenyewe.
Amina.
Ulikuwa haufai na wala haustahili, yeye amekustahilisha.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu ukistahilishwa kwa uwezo wa Mungu wowote ambaye amekuwezesha ndani yako, anza kumshukuru Mungu. Usianze kusema nasubiri kwanza nione mengine yakitokea. Hapo hapo anza kumwona Bwana ndiye amenistahilisha kupata hili. Muone Bwana ndiye ameniwezesha kulipata hili. Ninampa sifa na utukufu kwa maana ameniketisha pamoja na warisi wa utukufu wake katika utakatifu.
Amen.
Umepewa neema, na kama umepewa hiyo neema, anza kutamka shukrani mbele za Mungu. Inua moyo wako wa shukrani ili mambo yaweze kutokea kwa nguvu kubwa kwenye maisha.
Amina.
Watu wengi wametendewa mengi na Mungu, wamepima sana. Kwa nini? Shetani amepanda mioyo migumu ya kutokushukuru kwenye mioyo. Amepanda mabaya kwenye mioyo ya watu, hawashukuru. Ndio maana wengi unakuta hata kama amekuwa amepata baraka fulani, ile baraka ni ya muda fulani tu, sio ya kitambo kirefu, ni ya muda mfupi tu. Unaelewa sasa? Ni ya muda mfupi tu. Sikiliza, ni nini? Ni kwa sababu moyo wako umepandwa na kitu cha shetani ambacho kinazuilia usione wala kutambua msaada wa Mungu kwenye maisha yako.
Amina.
Na hiyo ndio Mungu anaacha kuendelea kukufanyia mambo, na huwa ananyamaza kwenye maisha yako. Ila ukitambua ni neema ya Mungu amenisaidia, ni uwezo wake Mungu amenisaidia, amenistahilisha pahali nisipostahili, utaanza kusema asante Mungu.
Amen.
Na utaanza kusema asante Mungu, hata kama ilikuwa ni dalili tu, ilikuwa ni dalili tu, mambo unaanza kuona yakitokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu waliacha kukusaidiaga wewe mtu wa Mungu ni kwa sababu tulikuwa usemi asante. Yaani wewe umejiona kama kusaidiwa ni haki yako. Sio kama nielewa sasa mtu wa Mungu.
Amina.
Ukishajiona kusaidiwa ni haki yako, hutaweza kusema asante kwa sababu hutaweza kuridhika na kinachosaidiwa. Ni haki yangu, akikupa kiasi fulani ulichokuwa nacho anaweza kusaidia, unasema hiki hapana, mimi nilikuwa nataka kiasi fulani, hiki sisemi asante mpaka nipe kiasi fulani. Wamekudampu watu. Hata kwenye YouTube wananitazama na kuambia watu wamekudampu ni kwa sababu hiyo tu. Umekosa moyo wa shukrani. Mungu leo akuumbie moyo wa shukrani ndani yako. Akuumbie moyo mpya, moyo wa shukrani ndani yako. Akuumbie roho mpya, roho ya shukrani ndani yako. Uanze kushukuru kwa kikubwa na kidogo. Uanze kushukuru kwa mengi au machache. Mshukuru Bwana kwa maana amekutendea. Ungesema amina kama ungenielewa mtu wa Mungu.
Amen. Amina.
Moyo wa shukrani uumbike ndani yako mwanangu kwa jina la Yesu.
Moyo wa shukrani uumbike kwako kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa shukrani kuanzia sasa. Pokea roho ya shukrani kuanzia sasa. Kukupa tu kule hatua, pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea. Akupe hatua nyingine kupitia moyo wa shukrani. Akupe uweza mwingine kupitia moyo wa shukrani. Akupe utukufu mwingine kwa moyo wa shukrani. Pokea moyo wa shukrani ndani yako jina la Yesu.
Amen. Amina.
Sikiliza, ukikosa moyo wa shukrani hauwezi kuendelea kwenye maisha haya. Utakuwa ni mtu wa kulalamika kila siku. Na ni watu wengi tumekuwa watu ambao tunapenda kulalamika kwenye maisha yetu. Ni kwa nini? Hatujawa na moyo wa shukrani ndani yetu. Na mtu akikosa moyo wa shukrani lazima awe mtu manunguniko. Kila unachofanyia ananungunikaga tu, hawezi kuridhika kwenye maisha yake. Na hiyo imekufanya future yako imekuwa mbaya. Leo ninairekebisha na kuitengeneza kwa jina la Yesu. Leo ninaseti tena upya kwa jina la Yesu. Ninakuachilia moyo wa shukrani ndani yako, ukatengeneza mapito yako, ukakuondoa kwenye mateso yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikaandika hivi, nikasema nyakati hizi za mwisho shetani anapanda moyo wa kiburi na kutokushukuru. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nyakati hizi za mwisho shetani anapanda moyo wa nini? Wa kiburi na kutokushukuru. Kiburi cha uzima ni kibaya sana, watu wa Mungu. Kiburi cha uzima anaonaga yeye anaweza mambo yote yeye mwenyewe, wala hahitaji msaada wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala akisaidiwa, kwa sababu yeye huwa anaonaga ndani yake anaweza yeye mwenyewe, huwa hatambui kama ni msaada, anajua kama yale anastahili yeye kuyapata. Unaelewa vizuri mtu wa Mungu?
Amina.
Ni kiburi cha nini? Kisiwepo kwako mwanangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Usiwe na kiburi cha uzima ndani yako, na king'oa kwa jina la Yesu. Ninakivunja vunja na kukiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Na kupandisha ukasulubishwa pamoja na Yesu, ufe na kuzikwa na kufufuka pamoja naye. Kiburi cha uzima kisagike ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nisome.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Nataka urudie tena ulisome vizuri. Hizo zote tabia unazoziona hapo ndio shetani anazipanda nyakati hizi. Na mtu akishapandwa hapo huwezi kumuona akiwa anashukuru. Moyo wa kiburi, ana madharau, ana matukano, ana masengenyo, msingiziaji. Hawatuogope sana. Haujatenda baya lolote, anakutengenezea skendo ya mambo mabaya huko. Unaelewa sasa?
Amina.
Yaani ni ajira nzuri. Mungu atusaidie sote kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizo roho zote za uovu zikang'olewe ndani yetu. Atuumbie roho mpya, roho mpya, roho mpya iliyotulia ndani yetu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sikiliza. Shetani akishayapanda haya kwenye nyakati hizi za mioyo ya watu. Ukimwona mtu amheshimu baba yake, amheshimu mama yake, ogopa sana. Hata nyinyi wanangu, ukimwona unataka kuolewa na mtu ambaye huwa hawezi kuheshimu wazazi wake, hawezi kuheshimu wewe. Yesu Kristo ni nikapasuka. Ukiona mtu hata mdada ambaye mimi Muona aheshimu ndugu zake, hawezi kuniheshimu mtumishi wa Mungu. Hata kunafikia tu. Kama yani mnamuona mama hata mume wake mwenyewe amheshimu. Mume wake mwenyewe anaweza kumsengenya na kumsema mabaya. Anamsema mbele yako wewe mpendwa, unafikiri wewe ndio atakuheshimu? Hawezi kukuheshimu hata wewe. Hata kama kijifanya yupo karibu, hawezi kukuheshimu. Maana kuna siku na wewe atakuanika sehemu nyingine.
Ni kweli.
Si unaelewa vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Sema shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.